Karibu sana Engo. Hii ndio Engo yetu.
Mm.
Tunakupa Engo na wewe utujuze chochote kuhusiana na Engo yako uliopo mwanangu.
Hii ni ya kitofauti sana.
Mm.
Nimeipenda pia kwa sababu nilikuwa naona tu ukifanya na watu wengine,
Mm.
sababu italeta chachu, kwa sababu umekuwa ukinyoa watu tofauti tofauti na kila mtu anatokea kwenye engo yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naamini madini yanayotoka hapa kwenye engo ni zaidi ya mtu kupendeza.
Mm. Ndio.
Mimi nimekuwa nikifanya video za ushauri
Eh.
na video ambazo zina encourage watu ambao kwa upande mwingine unaweza ukahisi kama ni watu wenye matatizo au watu ambao wako aware na baadhi ya vitu, kwa hiyo wanataka kuwa attention ili hayo mambo ambayo nayazungumzia
Mm. Mm.
kuweza kuyaepuka ama kuweza kujifunza pia kupitia hizo baadhi ya video ambazo nimekuwa nikifanya.
Ndio.
Ni jambo zuri kwa sababu unajua tunaishi kwenye dunia ambayo inawezekana hatujui mengi, kwa hiyo mengi tunajifunza kupitia watu ambao wana experience, wana exposure ama watu ambao yamewahi kuwakuta.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hivyo kwa ajili ya kurahisishia wenzangu ambao wanayafahamu matatizo wakihisi kwamba pengine wanapitia peke yao. Unajua unaweza ukawa una changamoto afu ukawa unahisi kama da, hizi za kwangu mwenyewe.
Yeah. Ndio.
Lakini ukimsikia mtu ana express kile kitu ambacho wewe unapitia, inakupa nguvu yani.
Eh.
Unajua kama shuleni ulikuwa ukichelewa ukiwa peke yako, unajua da, aisee, huu ni msala sana kwamba leo nitapigwa alafu niko peke yangu.
Eh. Eh. Mm.
Lakini imagine unachelewa alafu unakuta na ile crew yako yote nayo imechelewa. Yaani unasema unafarijika yani kuona kwamba okay, kumbe si jambo ambalo linaweza likanikuta peke yangu.
Unafarijika. Ndio.
Yeah.
Vipi mtandaoni kunasemaje? Maana nyinyi ndio tunawategemeeni bwana huko kwenye mitandao. Eh?
Mtandao uko vizuri kwa sababu unajua tunaishi kwenye dunia sasa hivi ya teknolojia na social network imekuwa ni sehemu ya kurahisisha mambo mengi sana.
Mm. Mm. Mm.
Unajua zamani ilikuwa mtu kupata umaarufu kwa kupitia talent ambayo uko nayo, it's either ana talent kweli ama ni amepata bahati, lakini mpaka kuipata hiyo bahati yani sio rahisi.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi mtu tu ana simu yake, mic, ana kamera, anafanya content popote alipo, hajalishi yuko Dar es Salaam, kwa sababu ilikuwa inaaminika watu wengi ambao wapo kwenye entertainment industry ni watu ambao wako Dar es Salaam sana.
Kabisa. Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi tunaona vijana wengi ambao wako maeneo tofauti tofauti, talent zao zinawasogeza duniani.
Mm. Mnafaidika vipi huko wenzetu?
Of course bado manufaa ya kile ambacho watu wanakifanya kupitia social ni madogo, lakini ni bora kuliko kukosa kabisa.
Mm. Yeah.
Unajua eh?
Ndio.
Ukiangalia vijana wengi ambao wanatumia talent zao ni vijana ambao wanatoka kwenye maisha ya kawaida sana sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile kuwa tuna uwezo wa kwamba unapata chochote kupitia mtandao inawafanya pia waweze kukimu maisha yao, mambo yaweze kwenda vizuri.
Mm. Ndio.
Yeah.
Na changamoto labda za huko mitandaoni kwa nyinyi wenzetu ambao ndio mmeamua yaani kuiangalia hiyo au kuwekeza huko moja kwa moja, mnakutana na changamoto gani ambazo sisi hatuzijui? Kuna mtu labda kama mimi ndo naanza kuingia mtandaoni, nataka kujua nitapita njia gani, nitapambania kitu gani, kitu gani kitakuwa kigumu kwangu. Changamoto zikoje huko?
Yaani chochote kizuri kinakuwa na faida na hasara.
Mm.
Hasara ni kubwa sana, lakini faida ndio tunaiendea.
Mm.
Ukiangalia uhuru wa kwenye mitandao ambao tunakuwa tunaulilia, ni kama kuna baadhi wana misuse.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta sasa hivi Mudi,
Eh.
yani kuna watu wanafanya aina ya content kiasi cha kwamba hadi unasema da see, na mimi kweli najiita content creator na huyu jamaa naye anajiita content creator kweli, kwa sababu watu wanatumia ule uhuru wa mtandao vibaya kiasi cha kwamba unatengeneza picha mbaya sasa kwa hawa ambao wanafanya aina hiyo ya content.
Eh. Mm.
Kuna watu wanatumia sehemu hiyo kama kubully watu, kutukana, wakijificha kwenye kivuli cha kwamba wao wanafanya content.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa hasara kubwa sana, lakini hasara nyingine ni kupoteza muda.
Ndio. Mm.
Leo hii kuna vijana ambao wanaamini wana talent ya kitu fulani, kwa hiyo anawekeza muda kwenye hicho kitu akiamini kitampa manufaa, lakini kiuhalisia pengine uwezo wake ni mdogo sana.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo anajikuta hawezi kufanya shughuli nyingine akiwekeza muda akiamini na yeye pia atafanikiwa kama fulani ambaye amemuona kwenye hiyo njia, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu hakuna jambo rahisi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hizo huwa nazichukulia kama miongoni mwa hasara kubwa ambazo unaweza kukutana nazo kwenye mitandao.
Safi. Na faida zake ambazo mnazipata kwa sasa hivi?
Faida unajua sasa hivi mwamko wa mitandao umeleta na fursa pia za kibiashara.
Mm. Ndio.
Kwa hizi fursa za kibiashara inawakutanisha pamoja content creators pamoja na wafanyabiashara ambao nao wana lengo la kujitangaza kwenye ulimwengu huu wa kuuza kwenye mtandao.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hawa watu ambao wanatengeneza influence nikiwemo, tumekuwa tukipata faida ya kufanya kazi na makampuni na wafanyabiashara hata wadogo wadogo.
Mm. Mm.
Unajua zamani ilikuwa inaaminika matangazo yanakwenda kwenye radio, kwenye televisheni, lakini sasa hivi makampuni yanawaamini influencers.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile pesa ambayo pengine ilikuwa inaenda moja kwa moja kwenye maradio, sasa hivi pia kuna fungu ambalo vijana ambao wametengeneza influence kwenye mitandao wanapata pia.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa faida kubwa ambayo mitandao imekuja nayo.
Ndio. Una miaka mingapi hivi kuanzia umeanza yani kuwa serious na mitandao kwamba sasa hivi kuanzia leo mimi nitakuwa na deal na mitandao tu?
Binafsi nimekuwa na utundu wa mitandao muda mrefu tangu nikiwa nadhani form 2.
Mm.
Kipindi hicho nadhani ndo Instagram ndo inaingia ingia, lakini sikuwa mpenzi sana wa kuonekana public. Mi ni mtu ambaye sikuwa napenda sana kuonekana like kurecord videos.
Mm.
Nimekuwa chini ya maji sana, lakini ile rasmi kusema sasa hivi nafanya content ambazo nitakuwa naonekana mi mwenyewe ilikuwa ni mwaka 2022 nadhani kwenye kama mwezi wa 8 hivi ndo nilianzaga kufanya hizi video kimasihara tu, yani kwamba nafanya video kurekodi ili niangalie tu itakuwaje, nikashare kwenye WhatsApp, then nikaona reaction ya watu imekuwa ni kubwa, wakiwa wamependa kile ambacho nakifanya, and then kuanzia hapo nikaanza kujiboresha taratibu taratibu, ndio kuingia na kwenye mitandao mingine kama TikTok, Instagram, ambako hizo video zikaweza kwenda viral zaidi.
Eh. Mm. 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 Safi, umetuambia kwamba kuna faida pia na kuna hasara zake, na miongoni mwa hasara ambazo umetuambia ni namna ya labda kupoteza muda. Kuna wengine wanaweza kujikuta hata kwenye matatizo kuja kuzungumza vitu ambavyo havitakiwi.
Of course.
Lakini kwenye faida pia tunataka tujue ni labda pesa yako ya kwanza kuipata kwenye mtandao, yani umeipata kupitia TikTok au kupitia Instagram, ya kwanza kubwa ilikuwa shilingi ngapi na uliipata pata vipi?
Mimi naweza kusema mtandao wa TikTok
Mm.
ulibasti kwangu haraka, kwa sababu hata nilivyoanza mimi sikufocus sana na Instagram, kwa sababu niliona TikTok ni mtandao mpya na ilikuwa ni rahisi kuweza kupata engagement kubwa kutokana na ile traffic ya watu ambao wanaanza pia kuingia kwenye huo mtandao.
Mm. Yeah. Mm. Ndio.
Kwa hiyo TikTok wana issue moja ya kupata gift zile.
Mm. Ndio.
Ehe, kuna issue za watu kuwa wanakutumia gift zile.
Mm.
Kwa mara ya kwanza kabisa mimi nilikutana na kama shilingi 700,000 hivi. Kipindi hicho sijui kama kuna issue za gift. Naona tu unajua unaingia live kwa sababu tayari unaona umepata engagement ya watu na nini, unafurahia zile.
Eh.
Kwa hiyo nikawa natumiwa.
Yeah.
So kuna mshikaji wangu mmoja ndo akaniambia hivi wewe hujawahi kutumiwa gift wewe? Kwa hiyo nilipokuja kuangalia ndo nikakutanaga nazo bwana. Nikasema unajua nikasema kumbe
Kama 700,000 hivi.
Kumbe ni shughuli ya kufanya hii.
Kumbe inaweza kuwa kitu. Kwa hiyo nilivyofocus sasa na zile live na nini, nakumbuka hela ya kwanza kabisa kuitoa hiyo 700,000 sikuwa nimeitoa.
Mm.
Nilikuja kutoa ilikuwa kama milioni 2 hivi nafikiri kupitia hizo gift.
Mm.
Kwa hiyo ndio ilikuwa hela yangu ya kwanza kabisa naipata kupitia content ambazo nazifanya, kwa sababu ili gift uweze kutumiwa ni watu wanapenda kile ambacho wanakifanya ama wanapenda karakta yako, so wanakusupport katika format kama ya kudonate hizo coin.
Mm. Mm. Basi sasa tunawaambia asante sana au vipi?
Yeah, mi nawashukuru sana watu wa TikTok.
Waga unaliliaga sana mambo ya kuishi na mtu hivi na hivi hivi na hivi. Kitu gani kilikukuta yani kwenye mambo ya undugu au kwenye mambo ya mahusiano? Kwa sababu tunaonaga waga wanakuwaga mtu kama ulishapitia maumivu makali kupitia urafiki labda au mapenzi, yani ni mahusiano tu moja kwa moja.
Tunaishi kwa kutegemeana, na bahati mbaya ni kwamba watu wengi wanalia na uhusiano.
Mm. Mm.
Uhusiano it's either uwe ni wa kifamilia, uwe ni uhusiano wa kimapenzi ama uhusiano wa kirafiki.
Mm.
Kwa sababu ya ile kutegemeana, unajikuta unaweka imani kubwa kwa hao watu, na imani hiyo inapelekea nyinyi kushirikiana kwenye mambo mengi.
Mm. Mm.
Sasa watu wengi leo wanalia kwa sababu wameweka imani kubwa kwa watu na wale watu wakawa disappoint kwenye mambo mengi, kwa sababu kila mtu ana roho yake.
Mm.
Huwezi kuta mtu ambaye ana roho nzuri kukuliko kila wakati, ama mtu ambaye ana roho inayofanana na ya kwako.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine tunakuwa disappointed sana na uhusiano ambao tunakuwa nao na watu. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikiongelea hivyo kwa sababu ya kuwatia watu moyo na wawe na ile awareness ya kwamba hivi vitu vinawezekana.
Mm.
Sababu leo hii kuna mtu anamwamini mtu kupita kiasi, kiasi cha kwamba inafika hatua anapomdisappoint anaumia zaidi.
Mm.
Ni heri huo unajua kwamba unapotokea ukamwamini mtu sana, nini ambacho kitakukuta.
Mm. Mm.
Ina maana hata unapoamua kumwamini moja kwa moja unakuwa na kile kiasi cha kwamba mimi bana, hii ndio limit yangu, kwamba bana ikifika hapa siwezi kumwamini bwana Mudy. Inabidi mimi nifanye mambo yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo wengi wanaoumia kwa sababu ya uhusiano ni wale ambao wame give it all, yani kila kitu chake anaamini furaha yake inatokana na watu.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa unaamini hivyo, basi jiandae tu kuumia.
Sawa. Waga tunakuchukuliaga ni mtu mpole, mnyenyekevu. Kuna kitu gani kimejificha kwako ambacho hatukifahamu?
Of course mimi ni mwongeaji sana. Mimi ni mwongeaji sana, lakini sio mwongeaji kwa watu ambao labda siwafahamu. Mimi ni mwongeaji kwa watu ambao nimezoeana nao.
Mm.
Ni mtu ambaye anapenda sana masahara muda mwingi.
Mm. Mm.
Lakini ni mtu ambaye pia sio mwongeaji kwa sababu nimekuwa nikiishi maisha ya low key sana. Kwa hiyo tutakapokutana pahali, tuta have fun, tutachangamka pamoja, lakini sio mtu wa kutoa too much information ya kwamba unaweza kukutana na hili nikakwambia lile nikakwambia lile.
Mm.
Ya, kwa hiyo mimi ni mtu wa hivyo.
Na vipi kuhusu mapenzi? Hatujawahi kukuona na mwanamke yeyote?
Ina maana sihusiani.
Ina maana huhusiani au? Eh?
Of course mimi kwangu hamna kitu ambacho najua kabisa ni udhaifu wangu kama mahusiano.
Mm.
Mimi mahusiano ni udhaifu mkubwa nilionao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na kitu ambacho nakifahamu, mahusiano mengi yamekuwa yakiharibika ama yanavunjika kwa sababu ya zile kelele za nje.
Mm.
Mimi ninaweza kuwa na uvumilivu, naweza kuwa jasiri kwa sababu nafahamu yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao, lakini macho ya watu huwa yanakuja na mengi.
Mm.
Kwa hiyo yule ambaye naweza kuwa naye kwenye mahusiano, njia rahisi ya kumlinda ni mimi kuweza kuwa nisiwe mtu wa kumweka mbele sana kwenye macho ya watu.
Mm. Mm. Kwa hiyo unamficha.
Yeah.
Huyo mzungu unamficha. Watu unapata taarifa kwamba una mzungu ndugu yetu.
Kuna mzungu na mimi sijui.
Eh? Utupi kabisa taarifa za mzungu. Unamficha mzungu, tutamuona mpaka siku ya harusi.
Sasa sijui natakiwa kusema inshallah ama nisemaje?
Mm? Sema inshallah au amina.
Yeah. Hapana, mimi siko kwenye mahusiano na mzungu.
Mm.
Lakini ni vile ni zile notion tu za watu kutengeneza, kwa sababu sikuwa nimeweka wazi ni nani ambaye niko naye kwenye mahusiano.
Mm. Anaitwa nani lakini huyo mzungu?
Unazungumzia
Huyo mzungu anaitwa nani?
mzungu yupi Mudy?
Ah, ni unachoropoka eh? Kwa nini hutaki kukaa kwenye engo?
Ah, hapana. Unajua
Kaa kwenye engo.
umaarufu bwana, unashambulia sana.
Mm. Mhm.
Unashambulia sana na watu wanaangalia pale ambapo pana udhaifu.
Mm.
Na mimi najua kabisa udhaifu wangu ni mahusiano. Mimi ukitaka univuruge kabisa, basi ni kwenye mahusiano, na ni kitu ambacho mara nyingi sitaki kinipe stress.
Mm.
Kwa hiyo najaribu kulinda kwa kadri ambavyo naweza isitokee nikawa na hizo stress za mahusiano.
Safi mwana. Mtu akikwambia engo unamuelewaje? Yaani unaweza ukazungumziaje kuhusu engo?
Ukiachana na hizi ambazo unazipiga hapa kwangu, mi nafahamu engo ni kama mahali,
Mm. Mhm.
ni sehemu ambayo mtu yupo, na kitafsiri nzuri zaidi unaweza kusema ni pahali ambapo umejipata haswa kwenye kujitafuta.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa kila mtu ana engo yake kwenye maisha.
Mm. Kwa hiyo hizi ni engo za Mudy Cutting au hii ni engo ya Mudy Cutting. Mm.
Katika engo hii tumemkuta Mudy Cutting.
Katika engo ya kunyoa ndo engo yangu mimi.
Kuna mwingine katika engo ya pengine kuigiza, kwenye engo ya usanii.
Eh. Mm.
Kila mtu ana engo yake, na ni engo ya kujitafuta, engo ya kupata maarifa, engo ya kujifunza.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kila mtu yuko kwenye engo.
Cha kuwashauri watu wafuatilie tu engo za Mudy Cutting au engo ya Mudy Cutting.
Of course. Hapo utapata maarifa yote, kwa sababu kila mtu ana exposure yake, kila mtu ana maarifa yake makubwa ambayo unaweza kujifunza.
Mm. Mm. Vipi kuhusu mziki? Unafuatilia mziki?
Mi napenda sana mziki, kwa hiyo nafuatilia, na uzuri nina washikaji wengi ambao wanafanya muziki
Mm. Aina gani ya mziki wewe unaipendelea?
aina zote. Mi nafuatilia muziki wa aina zote, inategemea na vibe tu ambayo nitakuwa nayo. Kuna wakati napenda hip hop, kuna wakati niko na bongo flavor, kuna wakati singeli pia.
Mm. Mimi pia napenda mziki wowote, lakini kuna mziki wangu kabisa ambao huo ndio huwa naupenda moja kwa moja.
Mi napenda sana hip hop.
Mm. Msanii gani wa hip hop huwa anakukonga nyoyo?
Wako wengi. Mi namfuatilia,
Nataka wasanii watatu tu.
wa kwanza ni Disaster Vina, wa pili Kanabino Hustler, wa tatu ni Young Lunya.
Mm. Eh. Na kwa nini Disaster Vina?
Ukisikiliza aina ya muziki wake unakupa picha halisi ya namna ambavyo hip hop inaweza kufikisha ujumbe kwa urahisi, inavyokupa elimu na maarifa ambayo pengine ni ngumu kuyapata hata shuleni, kwa sababu ya namna ambavyo mtu anatumia ile elimu kuiweka kwenye art.
Mm. Eh. Mm.
Ni rahisi kupenya kwenye kila kona, eh?
Mm. Eh.
Na sisi vijana wakati mwingine unaweza ukatukosa kwenye vitabu, lakini ukituvizia kwenye burudani inakuwa rahisi kutupata.
Mm. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo Disaster anaua sana.
Msanii wa pili ulimtaja nani?
Kanabino, Conboi.
Kanabino. Conboi. Ah, okay. Na kwa nini Conboi pia?
Conboi ana aina fulani ya mziki ambao unawafanya vijana kuwa na morali.
Mm.
Unajua anazungumzia maisha, mara nyingi anazungumzia hustling. Yaani anazungumzia namna ambavyo kijana unaweza kutoka kwenye maisha magumu, ukajipata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anazungumza kwa lugha ya vijana sisi. Unajua tuna tambo zetu, kuna namna ambavyo sisi tunajiexpress, hata kama tuna unyonge wa kwamba bado hatujajipata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukimsikiliza Conboi, kuna namna anajaribu kufikisha ujumbe wa vijana ambao wako kwenye hali fulani ya chini, lakini sio kinyonge.
Mm. Nzuri. Una kitu gani cha kumwambia sasa Conboi?
Conboi anatakiwa ananio, inabidi aongeze nguvu. By the way, he's my G, na mimi na yeye mwenyewe anajua kwamba mimi namkubali.
Au sio? Eh.
Amekuwa akirudi rudi sana nyuma kipindi hiki, lakini nadhani yuko kwenye kujipanga vizuri zaidi na muziki wake unapendwa.
Mm. Safi. Tukimaliza na Young Lunya.
Young Lunya unazungumzia ile picha halisi ya vijana sasa hivi. Ukisikiliza rap ya vijana wengi ama wasanii wengi ambao wanafanya sasa hivi, wanajaribu kwenda na wakati.
Mm. Mm.
Imetoka ile rap ya zamani ile ya kuonekana too hardcore, yani kwamba watu wako lyrical sana. Unajua muda mwingine unaposikiliza vitu vigumu sana vinakuchanganya.
Yeah.
Mtu unaenda kwenye bata unahitaji ngoma ambazo zitakufanya ukiwa kwenye bata una enjoy kweli. Kwa hiyo Lunya kwenye engo hiyo yani yuko vizuri sana.
Mm.
Yani unapozungumzia maisha fulani hivi ya raha sana, basi msikilize Young Lunya utaenjoy.
Mm. Sawa, na mziki wetu wa Bongo Flava ambao tunaita wabana pua sisi tunasema. Wasanii wako watatu nao wa upande huu.
Diamond anafanya vizuri, lakini vile vile Alikiba ni mtu ambaye namsikiliza, na mwingine naweza kusema Mbosso anafanya vizuri pia.
Mm. Mbosso Khan.
Na hapo kwa Mbosso unaweza ukamweka Marioo kama sabu.
Ah. Eh?
Kwa sababu ni watu ambao mimi naona wanabeba picha ya muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi.
Mm. Lakini kwa nini Mbosso amekaa kwenye kiti cha Marioo?
Ni ngumu kuwatofautisha hawa watu, ni kama wako kwenye uzito fulani hivi sawa.
Mm.
Kwa hiyo muda mwingine unapomtaja mmoja ni kama unataka kufifisha hivi uwezo wa mwingine.
Kwa hiyo hao watu wawili hao wanaenda kama pair, au sio?
Ya, mi naona wako kwenye uzani sawa.
Sawa. Tukisema uchague msanii mmoja hapo kwenye Diamond na Alikiba utakiwa kuwaweka wote sehemu moja, na kwenye Marioo na Mbosso utakiwa kuwaweka wote sehemu moja. Wewe utamchagua nani na nani hapo?
Of course ni ngumu sana, na bahati mbaya unapowazungumzia hao watu wawili, mfano Diamond na Alikiba, mara nyingi fakti zake zinakuwa kama umekaa kishabiki sana.
Mm. Mm. Mm.
Ehe, lakini kiuhalisia wanafanya vizuri, na Diamond amekuja kuwaaminisha vijana wengi kwamba inawezekana kuwa mkubwa zaidi ya vile ambavyo unaweza kufikiria.
Mm.
Yaani amevuka kwenye ile mipaka ya kawaida ambayo tumezoea.
Mm.
Unajua zamani ilikuwa kuwasikia kama kina AY, baada ya hapo ilikuwa ni kama wao wamesha dominate, alafu hatutarajii kama kuna mtu mwingine anaweza aka rise up zaidi hapo hapo juu.
Mm. Mm.
Lakini Diamond alikuja akafanya vizuri zaidi na mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vizuri. Alikiba pia amekuwa kwenye game la muziki kwa muda mrefu, yaani ni ngumu kuweza kumtoa hapo kwenye watu ambao wamekuja kwenye generation tofauti tofauti, lakini yeye ameweza kudominate. Ni sawasawa na kwenye mpira Messi na Ronaldo, the way ambavyo wamekaa kwenye misimu mingi wakiwa kwenye ubora ule ule.
Mm.
Kwa hiyo Alikiba ameweza kufanya hivyo na ni jambo kubwa sana, ni ngumu kupata aina ya wasanii hao Diamond na Alikiba. Pengine labda kwa miaka hiyo inayokuja tutachelewa sana kuwapata watu wa hivi.
Kwa hapo kuchagua mmoja ndio uwezi.
Mimi kwa upande wangu naweza kusema Diamond kwa sababu kwa kipindi ambacho amekuwa kwenye muziki, unaona namna ambavyo ukuaji pia wa wasanii wengine umeongezeka.
Mm. Mm. Mm.
Nitakwambia kwa nini.
Mm.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa akivifanya Diamond huko zamani vilikuwa vinaonekana kama ni vitu ambavyo vya ushamba, ama it's either ni mtu ambaye anajikweza sana, anajikuza.
Mm. Mm. Mm.
Lakini leo hii tunaona wasanii wengi wameamua kuvifanya kwa sababu wameona ni namna ambavyo brandi inatakiwa kukuzwa. It's either hivyo vitu umevifikia ama hujavifikia, lakini ukiamua kujitengeneza mapema itakupa mrejesho mzuri huko mbele.
Mm.
Sio kama unanielewa.
Mm. Eh, nakuelewa.
Yeah, lakini Alikiba pia amefanya vizuri, lakini ni ngumu, unajua wakati mwingine kufika kwenye kila engo, kuwa bora kwenye kila upande.
Mm.
Kwa hiyo kwa upande wake amekuwa bora, lakini unapojaribu kumlinganisha ni lazima inakuwa kama unamkosea sasa, kwa sababu kuna upande ambao pengine hajafiti vizuri sana.
Mm. Mbona DM hujazizungumzia DM za wanawake?
DM za wanawake zipo, ni sawa sawa na vile ambavyo wanaume pia wanaweza kutuma hizo DM, lakini unajua wanawake ni wepesi sana wa ku show appreciation inapotokea wamempenda mtu ama wamekubali kitu ambacho mtu anakifanya.
Mm.
Ni ngumu kwetu sisi wanaume kuenda moja kwa moja kuonyesha kwamba da, mi Mudi nakukubali sana.
Mm. Mm.
Unajua Ni kama unabaki na ile, jamaa atanionaje, hata naona kama yani kama namletea shobo zile. Lakini wanawake hizo kwao sio shida.
Mm.
Yaani inapotokea amekukubali, amekuelewa, yeye ni mwepesi wa kukuambia. Kwa hiyo DMs zipo nyingi, wapo ambao wanakuja kwa lengo zuri la biashara, wapo wengine ndo kama hivyo wanakukubali, wapo wengine watakuja kwa sababu ya mahusiano. Unajua mtu anapokuona anajaribu kupicha namna ulivyo, kile ambacho unakifanya, anaamini atapata mtu wa aina hiyo na yeye ndio mtu ambaye anamtafuta.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sasa ubaya ni kwamba hauwezi kuwa na kila mtu. Wengine unaishia tu kama hivyo kubaki kuwa nao as marafiki.
Mm.
Yeah, kwa hiyo mimi kwangu sijaichukulia too personal sana. DM ziendelee kama zinaweza kuendelea, kwa sababu huwezi kuzuia mapenzi ya mtu ya pale ambapo mtu anakukubali.
Mm.
Ni wewe sasa maamuzi yako. Unaamua kuchukua hiyo kama udhaifu kwa sababu unatafutwa, ama unabaki kusimama kwenye msimamo wako kwa sababu unajua ni kitu gani ambacho unakitafuta.
Mm. Mm.
Unajua kuna baadhi ya watu unaweza wewe kufanya kitu kwao kwa nia njema tu, lakini kwa aina ya maisha ambayo wao wameamua kujichagulia, wameamua labda kuweka tamaa mbele, wameamua kuweka ubinafsi kwamba hata kama wewe ndio umemsogeza kwenye hiyo fursa, lakini yeye atataka awe mtawala kwenye kila kitu, kiasi cha kwamba hata wewe ambaye pengine ulimpeleka kwenye hiyo fursa hataki kukuona tena hapo kwenye hilo eneo.
Mm. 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 Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikiona mtu anafanya hivyo sita judge sana, lakini nitajudge kama ikiwa anamfahamu huyo mtu, anajua namna ambavyo alivyo, lakini bado akachagua kumnyimia hiyo fursa.
Mm.
Kwa hiyo kama unamjua mtu vizuri, achana naye, kwa sababu wengi wamepata matatizo kwenye haya maeneo ya kazi, kwenye michongo, kwa sababu ya kuwaamini watu na kuwa na ile roho nzuri ya kuamini kwamba mimi kijana mwenzangu nampa fursa ili na yeye apate chochote kitu, lakini mwisho wa siku mtu anaenda kufanya kitu ambacho hukukitarajia kabisa.
Mm. Kwa vijana tusisapotiane sasa, unataka kusema wewe.
Sapoti zipo, lakini usijimalize yani. Ukiwa unajitafuta usijimalize. Yani Mudi leo unapoamua kumsaidia mtu, elewa kabisa kwa nini unamsaidia na usitarajie chochote.
Mm. Mm. Sawa. Kuna hawa ndugu wa wazazi hawa wanaonaga kama sisi ndo ndugu zao.
Yeah.
Unakuta ndugu anakupigia simu wewe moja kwa moja na anajua wewe ni mtoto, lakini anakupa majukumu yake. Ikiwa baba yako au ndugu yake yeye yupo, anaweza akamwambia hivyo vitu. Hii imekaeje?
Ni noma sana, na ni kwa sababu tunatoka kwenye familia ambazo ni za kawaida.
Eh?
Kwa hiyo ni rahisi kila mtu anapokuona wewe umepiga hatua mbili tatu kuhisi kwamba mzigo wake wa matatizo anatakiwa kukutulia wewe.
Mm. Mm. Mm.
Na wewe pia ukiwa na ile akili ya kuamini kwamba kila ndugu anapoleta tatizo lake basi linabidi likuvae, wewe ndio ambaye utakuwa pia una makosa.
Mm.
Kwa hiyo kama ni hapana ni hapana, kama ni ndio inawezekana, inawezekana. Kwa kubali tu lawama nyingine zikukute, kwa sababu si kila mtu ambaye ni mwelewa, yani kwamba atakuelewa wewe leo hauna, wewe leo unacho.
Mm.
Kwa sababu kawaida yetu sisi binadamu, mtu anapokuwa na uwezo fulani wa kukusaidia, unaamini kila unapokuwa na tatizo basi lazima ukimbilie kwake na yeye ni lazima alitatue. Ina maana anaposhindwa tu pale kulitatua, wewe unaanza kutengeneza picha ya kwamba pengine anakuchukia, pengine labda anajidai, anajiona, kitu ambacho sio kweli.
Mm.
Inabidi ndugu zetu hawa bana waelewe kwamba hata sisi tunakuwa na matatizo yetu wakati mwingine, tunakuwa kwenye situations ambazo hatuwezi kumsaidia kila mmoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu apambane kwa nafasi yake pale inapowezekana, na pale inaposhindikana pia inabidi tuelewane tu.
Mmoja niambia swali ambalo waga upendagi kuulizwa kwenye interview au sehemu yoyote, upendi mtu akuulize.
Swali, swali, swali.
Usiseme una hiyo, kila mtu anayo. Mm.
Ngoja nianze.
Ndio unalifikiria. Fikiria uliseme swali ambalo mtu akikuuliza unaona yule bwana anaanza kuzingua tena.
Au hilo ndo swali ambalo hutaki kuulizwa? Eh? Kwa bwana Amirado, ni kitu gani ambacho hupendi kukisikia kikiwa kinazungumzwa, ni hupendi kusikiliza kabisa?
Mi binafsi vipo vingi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo huwa sipendi kuvisikia ni namna ambavyo watu wanawaongelea wengine vibaya.
Mm. Mm.
Unajua kila mtu ana aina yake ya maisha. Wakati mwingine ni ngumu kuhukumu kwa sababu haujui huyo mtu anapitia hali gani kwa wakati huo, kwa sababu zipo hali ambazo zinawaacha watu wakiwa hawana option yoyote kwa wakati huo.
Mm.
Yaani kwamba zaidi ya hayo ambayo umeyaona wanayafanya, ndio hayo hayo ambayo wanaweza kuyafanya.
Ndio.
Kwa hiyo instead ya kumsema kipembeni pembeni, ni heri ile kumface huyo mtu kama unaona unaweza kumsaidia.
Mm.
Kwa hiyo habari za sisi tumekaa, unaleta stories za fulani, unajua alifanyiwa hivi na hivi, fulani alifanya nini.
Wewe hupendi kabisa.
Mi huwa sipendi sana.
Na swali gani waga hupendi kuulizwa?
Swali ambalo sipendi kuulizwa ni aina ya maswali ambayo yanakuwa too personal sana. Yani mfano, una umri gani?
Mm. Mm.
Una mahusiano? Kwa sababu mimi mara nyingi napenda kukeep low profile ya kwamba zile information nyingi ambazo ziko too personal zinaweza kumfanya mtu akuchukulie poa ama akudharau kwa namna yake.
Mhm.
Mfano kama leo mtu anakuuliza wewe kabila gani?
Mm. Mm.
Yaani ili ukimwambia kabila lako aseme ah, I say, yani watu wa aina hiyo bwana, mimi si unajua kuna aina ya watu ambao wanapenda kujudge watu kulingana na baadhi ya taarifa ambazo wanakuwa wanazipata. Kwa hiyo ili mambo yasiwe mengi, ni heri mtu akanichukulia vile ambavyo tunakuwa tumekutana, kwa sababu ya kutokujua information nyingi kunihusu, kwa sababu haina umuhimu.
Mm. Hiyo nzuri na nguvu hiyo. Nataka nipunguze ndevu hizi hapa kidogo. Basi mimi naona hapo unyama, mimi nimemaliza engo yangu.
Ndio.
Amirado pia amemaliza engo yake. Kama hivyo unavyoona tumekaa kwenye engo. Kwenye engo leo amekaa Amirado. Ondoka na engo mwanangu.
Yeah. Nimekaa kwenye engo za Mudy. Mudy Cutting.
Sheva.